Hello, karibu katika kipindi changu ambacho huwa tunapenda kuongelea mambo ya kijamii. Kwa siku ya leo nina jambo moja ambalo nataka tuongelea hapa, ni kuhusu rafiki. Rafiki au mtu ambaye ana upole wa kinafiki. Unawezaje kumjua mtu ambaye upole wake ni mpole sana, lakini huo upole wake una unafiki na uzandiki ndani yake? Unawezaje kumjua mtu wa namna hiyo? Karibu katika kipindi. Sasa nakuomba ubonyeze usubscribe ili uweze kupata kila siku nikitoa video zenye kuweza kupeana hizi video za namna hii ambazo tunapeana mawaidha. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu subscribe, kila siku nikitoa video utapata mawili matatu ambayo yanaweza kukusaidia wewe katika maisha yako ya mbele na kizazi kijacho. Kwa sababu hizi video zinasaidia watu, ni mawazo ambayo tunapeana. Kwa hiyo namba moja, ukiona mtu ambaye anajishusha sana, ana ukarimu ukarimu fulani hivi, mchunguze sana huyo mtu. Kuna ule ukarimu ambao sometimes unafikiria kabisa unapitiliza, yani ni mpole, ni mnyenyekevu. Wanakuwa na upole fulani hivi na unyenyekevu ambao unapitiliza mpaka unajiuliza huu unyenyekevu ni wa kawaida ama ni ukoje? Ukiona mtu mnyenyekevu sana, ule unyenyekevu uliopitiliza kama nilivyosema, huyo mtu mfuatilie, kuna kitu nyuma yake. Watu wa design hiyo mara nyingi sifa yao nyingine kubwa sana, ili uweze kumjua kwamba huyu mtu bwana ni mnafiki, wanakuwa na hasira kali kali sana. Unajua mtu mnafiki mwenye upole wa kinafiki anakuwa ni mtu mwenye hasira, jambo dogo tu likimkwaza analipuka, anapasuka, anakuwa mbogo, anaweza kaua. Hizo ndo hasira kali za mtu mpole mnafiki. Mtu mpole mnafiki, yani ni mpole, ni mkarimu, ukarimu wake una unafiki ndani yake. Ni mtu ambaye ana hasira, analipuka, akilipuka, yani hana sheria, sheria zote zinakuwa chini yake. Anaweza kafanya jambo lolote baya, chafu, watu mkamshangaa, ndo yule yule jamaa, mbona hili jambo alilofanya hatari ndani na muonekano wake. Oh Mungu wangu, watu unaweza ukajishika kichwani na kitu ambacho anaweza kafanya, kwa sababu upole wake na ukarimu wake sio original, sio genuine, ni wa kinafiki. Ni watu ambao wanatoweka toweka tu ovyo. Anaweza kawa rafiki yako leo, baada ya wiki umuoni tena, apigi simu, wala haonekani. Mlikuwa mnaenda sehemu moja pamoja siku mbili tatu, siku ya tatu hakupigii simu wala, yani ni mtu ambaye anatoweka tu, alikuwepo kama rafiki yako, mara umsikii tena, anakaa mwezi anaibuka tena. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa ni mpole wa kinafiki kwa sababu ni mtu ambaye anapotea potea, mara anakuwepo, mara atakupigia simu, mara hawezi kukupigia simu, hawezi kuwa mkweli, yani ni sio mtu ambaye yupo tayari kuwa rafiki kwa sababu maisha yake ni ya kinafiki. Ukimwona mtu mpole sana, jambo dogo tu anaanza kulia, machozi yanamtoka. Anajifanya na hisia kali sana, machozi yanamtoka jambo dogo tu, lakini machozi yake yanaitwa ni machozi ya mamba. Ana machozi ya mamba, machozi ya kenge. Watu hao wenye tabia ya kulialia katika jambo dogo tu, anaanza kulia, anatoa machozi, anajifanya na hisia kali sana. Huyo mtu anakuwa na unafiki na uzandiki ndani yake. Pia ukiona mtu ni mpole, mkarimu, lakini ana majungu, mkikaa maongezi yake ni kumuongelea mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye lazima muongelee mtu mwingine, yani hawezi kuongea, hana vitu vingine vya kuongelea zaidi ya kuongelea watu. Ni mtu wa kuongelea watu tu, fulani ya hivi fulani, yani ubaya tena. Bora yule ambaye anaongelea watu kwa uzuri, yeye anachambua wengine walivyo hawafai, walivyoshindwa, walivyo na tabia mbaya. Yani yeye ni mtu wa kuchambua watu, watu, watu. Sasa wewe mtu mpole, kwa nini anaongelea watu? Anakuwa ni mtu wa majungu majungu sana. Kwa nini? Kwa hiyo ukiona mtu yoyote ambaye ana majungu, anaongelea watu sana, Ina maana huyo mtu hajiamini, ni mzandiki, hata wewe atakuongelea. Kwa hiyo ule upole upole wake ule sio wa halisia, ni feki. Mtu wa hivyo ni mtu feki. Kwa hiyo nilikuwa nakukumbusha ndugu yangu kwamba uangalie rafiki zako ulionao wakiwa na tabia kama hizo, hasira za kulipuka na akikasirika hashikiki, hashauriki, na ni mtu ambaye baadaye hasira zikimpungua, anavyoongea ananyenyekea, ni mnyenyekevu, tabasamu nyingi za kutabasamu kwa wingi, meno meupe, nini sura yake, lakini akikasirika jambo moja likimkwaza tu, hakuna ambaye anaweza akamsimamisha mpaka atafanya jambo la ajabu. Kwa hiyo mtu kama huyo ni mnafiki, ni mzandiki, kaa naye mbali. Nilikuwa nakushauri hilo tu ndugu yangu mpendwa, endelea kunifuatilia, endelea kusikiliza, tutakuwa tunapeana moja baada ya lingine. Sina nia ya kuvunja urafiki wala kukukwaza, lakini jaribu tuwekane.